Mbona Magi hayupo bana?
Magi haonekani, yuko wapi?
Ha?
Sijajua.
Ah, mlinzi.
Ah, na nyie.
Nyie mnalala muda mrefu na nyie nao.
Sasa sikia blaza. Blaza. Atakuwa labda ameenda kujisaidia huko. Ah, si hatuelewi.
Kwanza sisi ndo tumuulize, yeye si ndo mlinzi.
Eti
Hamna
Kweli kaka, ulisema una nani,
wewe ndo mlinzi.
usingizi ulinipitia na nyie.
unatulinda sisi.
Hakuna jambo la kujilaumu. Abidi tuangalie kwamba ni namna gani tunampata.
Kwa wewe unavyohisi amepotea.
Sasa inakuwaje anaondoka bila kutuaga, anaamkaje?
Ah, atakuwa labda ameenda uani. Da, eti.
Labda pengine yupo huko machakani anajisaidia.
Kwa hiyo tumsubiri.
Wewe bado na usingizi yani.
Amna, tujaribu kumuita.
Huyu mdogo wangu sijui hivi.
Jamani, tuondokeni tukamuite.
Umuite anajisaidia.
Wewe naye.
Angalia sasa, angalia sana dogo naye.
Ila kweli.
Na wewe kaka bosi hamna kitu kabisa.
Kaeni tumsubiri.
Hamna.
Yaani unasema unatulinda alafu mwisho wa siku mmoja hajulikani yuko wapi.
Mimi nimewalinda sana mdogo wangu. Sema ndo hivyo.
Tumsubirieni.
Basi sawa, tumsubiri.
Au sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi?
Sasa 12, saa 12 za asubuhi.
Ah, tumsubirieni.
Ngoja tumsubiri, kumbe muda hujaenda sana.
Nimeona kwambia.
Sasa mmeamka salama?
Dadangu, usingekuja na sweta langu
Niamka salama. Shikamoo kaka.
Marahaba.
dadangu.
Ndugu wangu, mmeamka salama?
Usingekuja na sweta langu.
Jamani mdogo wangu, ningejuaje kama tunakuja kulala huku?
Alafu nyewe toka jana pointi zangu yani hamzisikilizi.
Hamna, sema mdogo wangu mimi nakusikilizaga mbona?
Sehemu ya kunywa maji wapi?
Muone na huyu.
Mdogo wangu na wewe unazengua.
Mimi nimeacha, tumsubiri.
Ngoja kwanza tumsubiri. Huyu naye. Nakaa muda atokei.
Kaka bosi, hivi tunafanyaje?
Naam.
Naona muda unazidi kwenda.
Sema ndo hivyo kweli muda umeenda. Wewe ndo mtoto wa kike sasa mwenzake. Unaonaje kama ukitoka muitaita labda? Maana sisi tunaweza tukamuita kumbe kweli kwa labda ameenda kujisaidia nini.
Bado hajarudi.
Bado hajarudi.
Bado.
Swali gani hilo blaza?
Ah, mimi nachoona bana tuondoke tu bana huko.
Alafu tukimwacha mwenzetu huku msituni inakuwaje?
Ah, mimi njaa ishaanza kunishika bana. Sana najua pa kutokea.
Unajua nini? Geukeni kwanza tuiname tupige maombi.
Geuka tufanye nini?
Tuombe, ushirikina
Mimi njaa hapa
Mwangalie huyu,
umezidi.
kwanza.
ashakuwa mtu wa ibada sasa hivi baada ya matatizo.
Kwanza nilivyokuwa na njaa ndugu yangu, akipita hapa chula chap. Chap tu yani. Oya. Au nyamwisi.
Mediki, hadi chura.
Eh.
Mbona tisha?
Au nyamwisi njaa.
Bora ingekuwa kitu kingine lakini sio chura jamani.
Wewe unaongelea chura?
Ah.
Mimi hata kenge mchumba kabisa kenge.
Jamani mbavu zangu zinauma.
Unajua nini? Mimi nataka nionane na jini anipa hata nyama ya mtu.
Ona naye huyu.
Kilichopo hapa ni nini wadogo zangu? Kilichopo hapa ni kutafuta namna ya kutoka tu.
Ah, hapo la maana, la maana, la maana.
Twende
Tuondokeni njaa.
Njia mnaijua nyie?
Hivi nyie.
njia, wewe unaulizia njia. Sasa hapa mpaka lini sasa? Sema ndio hivyo mdogo wangu, amka.
Tuondokeni mwanao.
Watu wanaanza kutamani chura, kenge, sijui nini. Amka dogo langu.
Yaani nyie kama mnaondoka ondokeni, mimi namsubiri rafiki yangu.
Amka hapo.
Nakuamini mara ya mwisho ndugu yangu. Ukinitoa humu naenda kununulia gari.
Sasa hivi nakutoa.
Nilivyokuwa libishi.
Lazima nikutoe. Dogo wangu amka. Amka tena. Amka tena dogo.
Yaani mimi siondoki. Kama ni wewe ungejisikiaje?
Yeah.
Mtu nimemtoa kule, tukaja kuwatafuta nyinyi huko msituni. Na mnataka tena mwenzetu kapotea, hatujui yuko wapi, tumwache msituni.
Sema hata mimi mwenyewe umeniweka kwenye huzuni.
Ila hilo bro. Ida. Eti menti unaonaje?
Ah. Kwani nyinyi mmeamuaje bwana?
Ila mimi
Tumtafute bana. Uone yani hilo jambo kama nanigusa moyoni hivi.
Ah, tunapomtafuta mhakikishe na yule mchawi tunamtafuta sawa?
Yaani wote sasa hivi tukiwapata, yule mchawi tunataka tumuombe nyama yoyote tu. Lakini atupe nyama.
Yaani mnaanza kula tu.
Unajua nini? Yaani tukimuona atupa hata mguu mmoja wa ndugu yake aliyekuja naye. Nishachoka njaa.
ah.
Unazengua dogo. Sema hapo ndo nafeli. Huyo bado yuko hai bana.
Twende.
Twende basi mdogo wangu tumtafute.
Ah, kaka bosi tangulia. Kwenda.
Huyu naye kwa uoga.
Afu nyewe mimi nawaona mnaleta masiala kwenye huu msitu
Wewe na wewe.
Twende, twende, twende.
mtakufa.
Twende.
Yaani atakufa vibaya huyu.
Yaani tufe sisi, jini asife.
Ila hamna, jini haniwezi. Wewe twende.
Shauri yenu.
Nafuata nini kwenye msitu wangu?
Naomba unisamehe. Kuna watu tumekuja kuwatafuta humu msituni. Nimekuja mimi na rafiki yangu. Naomba tu unisamehe. Naomba unisamehe. Sijafanya kosa lolote. Naomba unisamehe. Kuna watu tumekuja kuwatafuta.
Siwezi kuwasamehe. Siwezi kukusamehe.
Naomba tu unisamehe.
Siwezi kukusamehe. Kuanzia leo haya ndo atakuwa makazi yako. Lazima niwaweke humu wote. Yule wa kwanza alijifanya mjanja sana, aliona ameniweza, amenikimbia. Na wote lazima niwaweke ndani ya huu mti. Haya ndo atakuwa makazi yenu ya maisha yenu yote.
Mkuu, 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 mkuu,
Naam.
mimi nimekuja mkuu. Kuna watu waliingia kwenye huu msitu wanahitaji msaada wangu niwasaidie kutoka, lakini nimeshindwa kuwasaidia kwa sababu inaonekana kuna jini mbaya kwenye huu msitu ambaye anawatesa. Huyo jini mbaya ambaye yupo kwenye huu msitu nimeshindwa kuwatoa kwa sababu yule jini mimi simwezi. Nimekuja unipe nguvu ili nikawasaidie. Sasa mkuu, waliingia watu watano, lakini kwenye hao watu watano waliingia kwa awamu. Walitangulia kuingia watu wawili, baada ya hapo wakaingia wengine watatu ambao walikuwa wanawatafuta wenzao. Nipe maelekezo jinsi ya kuwatoa mkuu.
Kijana,
Naam mkuu.
kati ya watu walioingia wawili atoke mmoja, kati ya wale watu watatu
Sawa mkuu.
atoke wawili, wengine wote ni kafara kwa ajili ya mzimu.
Sawa mkuu, nitatii. Mkuu, nipe nguvu ili nikatekeleze kazi ya kuwatoa.
Bora tungeenda tu tukaomba usaidizi pale tukaangalia namna ya kutoka. Tumemtafuta sana.
Sawa kaka.
Yaani mpaka mimi mwenyewe sielewi hapa.
Nendeni kwa yule mkaka akakusaidia.
Mbona kama matunda.
Matunda tena?
Wow. Inaonekana majini ya umu yana huruma bana.
Hussein ni ukwaju kabisa huu.
Yaani sasa hapa Menti inatakiwa ule ushibe, maana unapenda sana kula.
Saidie basi.
Nisaidie? Hamna shida mdogo wangu.
Sasa kenyewe kafupi.
Kwa ufupi gani? Wewe unanionaje?
Kubwa huyo, mkubwa huyo. Medi mdogo wangu. Matunda ndo kama haya. Sasa msitu maji mwenyewe tumemtafuta muda.
Shika na hii.
Kama unaweza ukapoza tu, ukapoza.
Chukua tena, chukua tena.
Mkwaju unakuwaga haunaga shida.
Mimi mbona unichumi?
Hadi wewe spatolo.
Ndio bwana.
Tamu. Bana.
Mchukue, mchukue, mchukue tena. Nini?
Nini tena mbona unatutisha wewe?
Twendeni, twendeni, msijali, msijali na wadanganya.
Muone sasa.
Afu mwanangu, jua mwanangu kidogo nizimie.
Tabia mbaya.
Kisa?
Kidogo nizimie.
Kisa nini?
Na hii njia kwanza.
Nyie waoga kwanza majini mimi nimeyazoea.
Feri sana, mnaferi sana. Mimi nishawaambia toka kitambo.
Twende, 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 twende.
Nishaambia toka kitambo, mkiwa na mimi hakuna kujajijaji vitu vidogo hivyo. Kuna nini pale?
Ah, kweli kaka bosi kaaga.
Sasa kaka, fanya basi tutoe humo kama unaweza tu.
Uhakika lazima niwapambanie wadogo zangu, msijali.
Sawa.
Sawa, ngoja tutafute tu namna tupumzike mara moja, alafu then tutaangalia.
Halafu kaka bosi, nitafutie mwanamke nioe.
Yaani mdogo wangu Menti, kwa wakati uliopo sasa hivi siwaza hayo mambo, acha hizo, acha hizo. Sasa hivi mimi nawaza niwapambanie jinsi gani tutapata msaada kutoka.
Au tumtafutie mtoto wa jini.
Halafu tuko msituni kweli?
Ah, tupo nyumbani baba.
Kaka Mudi, kaka
Wadogo zangu, njoni tupumzike hapa.
Ila kama hivi hatutauma meno kweli ya maana nini?
Unaweza kuuma meno mbele ya njaa wewe?
Mimi najua wewe anaongelea kuuma meno au yaani mimi nimeangalia tu mnakula wenyewe.
Kwanza kipindi mnanipitia niko pale hivi.
Bora dogo Menti, uko vizuri mdogo wangu.
Nimekutana pale njiani. Niko nimeacha kiporo nyumbani.
Hakika.
Sasa nakumbuka kiporo cha ugali wa jana.
Hii ni wow, nimeacha kiporo nyumbani.
Sio wa jana, wa juzi kweli.
Alafu kiporo chenyewe sasa wali maharage.
Nikajua ugali.
bosi.
Naam.
Kale kasimu kako, hebu weka nyimbo hapo nicheze mapiano.
Simu yako hivi mdogo wangu
Haina chaji.
Mimi ya kwangu imepotea jamani.
Weka hapo.
ya kwangu ipo.
Mimi kabisa mapiano mdao nipo bani yani.
Sema simu yangu toka nimeingia huku sijaitumia sana. Ina chaji kidogo. Kachaji hapo kidogo mdogo wangu, lakini ngoja nikuwekee ngoma moja hapa. Kuna ngoma niliacha imebamba huko.
Kwa bro, mambo mnayoongea hapa na vitu mnavyovifanya hapa hivi, kumbukeni tupo kwenye matatizo. Tena matatizo menyewe makubwa kabisa.
Sawa. Wewe na wewe mdogo wangu wewe tangu lini wewe na akili una akili hiyo
Mimi nachoona hapa hivi,
Ila kweli jamani, kaka bosi anaongea
imekutoka wapi?
mimi ninachoongea hapa hivi,
sahihi. Nani?
Tuachane nayo hayo sasa ya muziki mdogo wangu baadaye, sawa?
tujadili namna ya kutoka. Mimi nimeshachoka kulalia nyasi.
Ngoja tuachane nayo hayo ya muziki. Nitaenda kumpigia tukitoka. Sasa mdogo wangu Meli, kitu cha kufanya sasa hivi unaona hata wewe mwenyewe tumekusaidia sana kutafuta rafiki yako. Na mimi nisikilize kama mkubwa wako. Najua tena tutafute msaada kule, tuombe tuje kumsaidia. Sawa mdogo wangu? Nimeona kabisa nilikuwa na moyo wa kukusaidia. Naelewa ni rafiki yako, tumemtafuta msitu mzima, sasa tumeonyesha nia kumtafuta. Tumemtafuta sana. Tumemtafuta, tumeita, hata hatuja bila mafanikio.
Umeanza
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kitu kimoja, twende tukatafute msaada nje, alafu baadaye
wewe mkorofi wewe, naona ni mkorofi.
tutakuja kumsaidia, sawa? Nimekuomba mdogo wangu, naomba unielewe, sawa?
Haiwezekani mimi rafiki yangu nimwache msituni na sijui ana hali gani.
Ni kweli mdogo wangu, lakini sikia sasa,
Tatizo lako Meli, unajua Meli mbishi.
Kama ni wewe ungejisikiaje?
sikia kwanza, tulia miliki Meli, sikia mdogo wangu,
Sisi tutatoka tukuache.
Ni kama mnatoka sawa.
unasikia mdogo wangu, nisikilize mimi, achana na hao madogo. Cha kufanya ni kitu kimoja, sawa? Hatutoki, lakini tunaenda kuomba msaada kwa yule jamaa ambaye mlikutana naye pale, tunaomba msaada, anakuja anasaidia kumtafuta, sawa? Tukishampata ndio tunatoka naye, sawa? Naomba unielewe mdogo wangu, nimekuomba, sawa?
Sawa, nimekuelewa kaka.
Mnajichanganya. Lile li jamaa sio la kuomba lile. Labda tuambizane twende tukalipige tupite.
Hamna mdogo wangu,
Kweli sio kwa mwenda wazimu mdogo
Unaweza kulipiga jibu.
nasikia
wangu.
Anajikuta chewa sosio
sikia sasa, sikia, sikieni,
Alafu lile ukishaenda kuliomba msamaha usiruhusu likuguse begani.
sikieni, unafanyaje?
Likikuguza begani linabadilika hapo hapo.
mie mpaka sisi 45 kitengo 4 5 chewa sosio.
Hamna, sikieni sasa, sikieni, unasikia, sikieni wadogo zangu, jambo ni moja tu la
Mayele.
kwenda pale na kuomba msaada, sawa? Hakuna option nyingine. Mambo ya kumpiga si nini 45 au yote hamna. Twende, tushapumzika, twende, amkeni, twende, amkeni, twende kwa huyo huyo kumwomba msaada.
Kupenda dadangu. Wapi? Tangulieni.
Mimi nitaomba, si nyewe bana wabishi, twende,
Bado nimekubali na wewe.
Kama ni wewe ungefanyaje?
Wewe mwache atangulie,
twende.
Au mnatamani kuwa mamsukule?
Hamna.
mwache atangulie, bango utakalokutana nalo.
Twende.